Inaonyesha wazi kwamba ACT Wazalendo imepokelewa vizuri Nyasa. Uchambuzi wa watu wa Nyasa juu ya hali ya Nyasa na hali ya nchi kwenye masuala ya siasa na demokrasia na uendeshaji wa nchi kwa ujumla wake, sisi kama viongozi wenu wa kitaifa umetugusa sana, na unaonyesha wazi kwamba hapa tumepata majembe kweli kweli. Ninaloweza kusema ni kwamba tumewasikia, tumewasikia, tumewasikia. Tumewasikia wale mliopaza sauti leo kwamba uchaguzi wa Tanzania ni kama kiini macho. Sisi ni viongozi, maneno mliyoyasema tumeyasikia, kwamba kwa tume hii tulionayo uchaguzi Tanzania unapoteza maana. Tumewasikia sauti yenu. Wale mliosema kwamba uchaguzi wa Tanzania ni wa kibabe na kwamba CCM inatumia dola kama alivyoahidi aliyekuwa katibu mkuu wake Dr. Bashiru Ally ili iendelee kubaki madarakani, tumewasikia vizuri sana. Na nataka kuwaambia maneno mliyoyasema hatutoyapuuza, tutayafanyia kazi ili kuhakikisha uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025 haufanyiki kama chaguzi zilizopita. Tutapambana usiku na mchana ili kuhakikisha kwamba chaguzi Tanzania zinakuwa na sifa tatu. Kwanza, zinakuwa huru. Pili, zinakuwa za haki. Tatu, zinakuwa zenye kuaminika. Wazungu wanasema free, fair and credible elections. Na kwa bahati mzuri vikao vya chama cha ACT Wazalendo vimekwisha agiza. Kamati kuu ya chama taifa iliketi mwezi Juni, mwezi wa 6, ikaagiza ajenda ya tume huru ya uchaguzi iwe ajenda mama ya ACT Wazalendo. Tukilala tukiamuka, tume huru ya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi. Kila fursa tutayoipata, tume huru ya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi. Mapambano yetu ni lazima yaelekezwe katika kuhakikisha tunapata tume huru ya uchaguzi. Hiyo ilikuwa ni mwezi wa 6, kamati kuu imeagiza. Kikao cha pili kwa ukubwa baada ya kamati kuu kinaitwa halmashauri kuu, nacho kimekaa mwezi wa 10, kimeagiza chama ni lazima kijibidiishe kuhakikisha tunapata katiba mpya na tume huru ya nini? Ya uchaguzi. Kwa hiyo tume huru ya uchaguzi ndiyo ajenda mama ya kisiasa ya ACT Wazalendo. Tutapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunapigania kupatikana kwa tume huru ya nini? Ya uchaguzi, ili haya madhira mliyoyaeleza ambayo yametokea hapa Mbamba Bay, yametokea jimbo zima la Nyasa, hayatokei tena kwenye chaguzi zinazofuata. Na tumeanza kuchukua hatua. Hatua ya kwanza, kiongozi wa chama chetu ndugu Zitto Kabwe alimwandikia barua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumweleza Mama Samia Suluhu Hassan, ulipochukua madaraka ulitoa ahadi Ya kufungua ukurasa mpya. Mlimsikia na nyinyi? Tufungue ukurasa mpya wa kisiasa. Kwa hiyo sisi ACT Wazalendo tunakuomba maeneo ya kuanza nayo katika kufungua ukurasa mpya, eneo la kwanza ni tume huru ya nini? Ya uchaguzi. Ni lazima tuirekebishe sheria ya uchaguzi, na hatutaki ipigwe viraka. Tunataka itungwe sheria mpya ya uchaguzi itayohakikisha kwamba Tume ya Uchaguzi Tanzania inakuwa huru, serikali anayoiongoza itazingatia misingi ya haki za binadamu na uhuru wa kisiasa. Tunaelewana jamani? Sisi tukapokea majawabu yale, tukaingia hatua zinazofuata. Msajili akatujibu kwa barua. Hiki chama sio cha maneno matupu. Tulimwandikia barua akatujibu kwa nini? Kwa barua. ACT Wazalendo nimewasikia, ushauri mlioutoa tumeupokea, hayo mlioyasema yatazingatiwa. Mawaziri mliowasema wote watakuwepo. Kwa hiyo tukamweleza kwamba kama hayo yatazingatiwa, basi na sisi tutashiriki. Baadaye tukaambiwa mkutano huo utafunguliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukasema hiyo ndio fursa nzuri hiyo. Kwanza tukaisikilize hotuba yake, pili tushiriki kuichambua na kutoa maoni yetu na kutoa ushauri kwake kama atakuwepo. Mimi nawauliza Wananyasa, chama chetu kina utamaduni wa kutathmini maoni ya watu na wanachama. Ninyi kama wanachama wa ACT Wazalendo, leo tupo hapa na viongozi, tungekuja Nyasa tuwaulize maswali, tunaitwa kwenye kikao cha namna hiyo tukajadiliane, ilibidi tuende ama tusiende? Wetu mtawala dawa yake ni kumkabili uso kwa uso. Dawa ya mtawala ni kumkabili uso kwa uso. Kama kuna madhira mweleze uso kwa uso. Kama ni msikivu atasikia, kama ni wa kujirekebisha atajirekebisha, na kama yeye hajirekebishi, kule Tunduru sisi tuna aina ya mbaazi zinaitwa chapima. Hizo chapima zichemshe unapozichemsha haziivi. Sasa ili uweze kujua kama watawala hawa wanajirekebisha au kwa lugha hiyo ya Tunduru hawa watawala ni chapima, mbaazi zisizoiva, lazima uende ukamkabili uso kwa macho, na ukienda nenda kwa uso wa kazi, usiende kwa mzaa mzaa. Kama kuna mabovu ya polisi waeleze, kama kuna mabovu ya tume ya uchaguzi waeleze, kama kuna mabovu ya uendeshaji wa nchi waeleze. Kwa hiyo tulikwenda kwenye kikao kile na tulisema tunaenda na ajenda nne. Ajenda namba 1, tume huru ya uchaguzi. Sijui mnatuelewa jamani? Tume huru ya nini? Ya uchaguzi. Ajenda namba 2, sheria mpya ya vyama vya siasa. Tunataka tufanye mikutano ya hadhara na sheria ya vyama vya siasa ifanye nini? Iandikwe upya. Ajenda namba 3, tunataka jeshi la polisi lirekebishwe. Tunataka sheria mpya ya jeshi la nini? La polisi. Jeshi la polisi sio la CCM. Jeshi la polisi sio la ACT. Jeshi la polisi sio la Chadema. Jeshi la polisi ni la umma. Lakini jeshi letu Bado linaendeshwa kana kwamba ni jeshi kwa ajili ya kusaidia chama kimoja. Jeshi letu linaendeshwa kama majeshi yalivyokuwa zamani wakati wa ukoloni. Tunataka jeshi linalozingatia haki. Ajenda yetu namba 3. Ajenda namba 4, tukasema sisi ACT tunapenda umoja na tunapenda utu. Mwenyekiti wa chama cha Chadema yuko ndani, Freeman Mbowe. Tumweleze Mheshimiwa Rais kwamba kesi dhidi ya Mbowe haina maslahi kwa taifa, ili tufungue ukurasa mpya.